Sherehe siku zote huwa kukosi jirani, lakini pia mtani amefika hapa dimbani kwa Mkapa kwa ajili ya kwenda sijui ni kumsapoti ama kwenda kumshangilia au mpinzani wake Simba siku ya leo. Simba leo ni kama fainali kwake, akipoteza siku ya leo kule kwa Raja Casablanca hatujui nini kitaweza kutokea. Bwana, mambo vipi?
Mambo sawa, naitwa Baba Rabia Titani la Yanga. Kwanza wa Tanzania tushukuru sana timu zetu mbili tangu 35 tusajili Yanga, Simba 36, hatujawahi kuingia wote kwenye robo. Hiki kitu cha kumshukuru Mungu. Tanzania viongozi washasema ni kichwa cha wenda wazimu. Simba nikimsupport hii mechi aishinde, yana nizomea. Kwa hiyo ni kichwa cha wenda wazimu akiwemo na mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii mechi apoteze.
Siku ya leo haumsapoti kabisa mtani?
Mimi kusapoti nataka, lakini na yeye atanizomea. Kwa hiyo draw draw. Simba inabidi afunge goli hili na mimi kesho nifunge goli hili, lakini Simba nikisapoti na yeye atasema nifanyaje nifungwe. Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu. Hiyo kauli tuikatae, tusapotiana kimataifa. Kama kuna mshidazo yoyote anasema Simba afungwe kimataifa ni mhujumu uchumi, na wa Yanga akisema Simba ni mhujumu uchumi, nataka niongee point. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania anaowekeza nini pesa kila goli. Hapendi Simba wala Yanga, yeye anapenda nchi itangaziki dada. Hizi ndio timu za kimataifa, tuwe kitu hiki kimoja. Naongea kama Baba Rabiat, lakini tukirudi humu ndani Simba na sioni usajili. Usajili wa Chama ulikuwa wa zamani akikutana na Kagere, Miquissone, lakini Simba sasa hivi imekwisha, wamezeeka, hamna kitu. Naongea ukweli, huko kimataifa Simba inacheza kimazoea na pesa mkono mrefu. Lakini mimi Yanga humu ndani nacheza, nimesajili mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Hiyo inaonekana. Paja la Aziz Ki ni sawa vipaja vyote vya wachezaji wote hapo. Niko vizuri dada, nimesajili, niko poa. Simba leo tafunga goli hili na mimi kesho nafunga goli hili, wote tunaingia ndani. Biashara imeisha. Siongei mengi. Tuingie humu. Baada ya dakika 90 mpira ukiisha nitafute. Kama Simba atafunga goli hili na mimi kesho nafunga goli hili, wote tunaingia kwenye robo. Ila kwenye robo kuna mwingine hataingia. Naongea ukweli.
Kwa tunasema tusubiri inyeshe tujue panapovuja.
Ndiyo, Simba anafunga goli moja leo na mimi kesho nafunga goli hili. Hizo ni mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa serikali inazisupport. Sasa wewe ukitaka kusupport, haya nakuuliza swali. Sasa hivi Simba ikicheza kimataifa, biashara, uchumi unaongezeka, watu wanakuja mabodaboda kwenye mabanda yanajaa, tofauti na ligi za ndani. Ligi za ndani watu wachache. Unaona? Sasa kama kuna mtu anasema Yanga afungwe, Simba afungwe, ni mhujumu uchumi. Anakuwa anampinga mpaka Mheshimiwa Rais, serikali anaipinga. Mimi namsupport Simba kimataifa na wana Simba mtusupport Yanga kimataifa. So unaona tunavyoongea wote tunavyoongea, kesho ni Yanga, utakuja na wewe. Furaha, narudia tena. Kama wewe ni mtu una mawazo, mshabiki wa Yanga, sio mpaka uone ukanywe bia bwana kisa mawazo. Chukueni simu ya chachi, chia bando, angalia mayano yafanywe, utafurahi. Bando likiisha ndio nani? Dada, tukutane dakika 90.
Okay bwana.
Tutoriki. Hiyo humu ndani dada. Simba humu ndani kwenye mzunguko wa pili tunampiga goli. Na nilikuwa naomba wachezaji wa Yanga wafungwe vitambaa, waingie na mguu moja moja, Simba anawekwa.
Asante sana.
Yeah.